Mtazamaji, hapa ni katika Mahakama ya Tanzania, kituo jumuishi cha utoaji haki. Pamoja na kesi zingine ambazo zinaendelea hii leo katika mahakama hii, miongoni mwa kesi hizo ni ile kesi ya mauaji ambayo inawakabili watuhumiwa watatu ambao wanatuhumiwa kwa kumuua mama na bintiye. Mama alifahamika kwa jina la Mwamvita Mwakibasi na mtoto wake alifahamika kwa jina la Salma Ramadhani. Mtoto alikuwa na umri wa miaka 13 na huku mama akiwa na umri wa miaka 34. Kwa mara ya kwanza shauri hilo lilitajwa katika mahakama hii Septemba 19 mwaka huu wa 2024. Hata hivyo, hii leo ilikuwa iendelee, lakini shauri hilo limeahirishwa tena hadi Oktoba 18 kwani upelelezi wa shauri lenyewe bado unaendelea.
Kesi hiyo yenye namba 2336 ya mwaka 2024 imeahirishwa na hakimu mkazi mfawidhi wa mahakama ya hakimu mkazi Dodoma, Dennis Mpelembwa. Mbali na upelelezi wa shauri hilo, hakimu aliyepangiwa kusikiliza kesi hiyo ambaye ni hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya hakimu mkazi Dodoma, Zainabu Mpangule, hajakuwepo. Washitakiwa katika kesi hiyo ni Fikiri Senyengwa mwenye umri wa miaka 45, maarufu kwa majina ya Gidioni ama Baba Chichi, Daudi Nyakombe mwenye umri wa miaka 34 na Rajabu Nemdachi mwenye umri wa miaka 45, wote wakazi wa Mkonze jijini Dodoma. Mauaji ya wawili hao yametokea Septemba 6 mwaka wa 2024 Mkonze jijini Dodoma, ambapo washtakiwa hao waliwaua Mwamvita Mwakibasi mwenye umri wa miaka 34 pamoja na Salma Ramadhani mwenye umri wa miaka 13. Ronald Sonyo, TMC News, Dodoma.